Shalom, shalom watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunakwenda kumshukuru Mungu mara tena kwa ajili ya ulinzi wake ambao amekwenda kutulinda. Ametulinda katika mazingira mengi ambayo tuliweza kupitia. Bwana ametuepusha na mabaya mengi. Nasi tuamini kwamba Bwana amewakinga nanyi mnaotutazama kwa kipindi hiki cha Jesus is Coming Soon. Tunaamini Bwana amewaepushia mabaya mengi na kila uovu. Jina la Bwana libarikiwe na jina la Bwana litukuzwe. Yesu Kristu apewe sifa zote milele yote na hata milele, kwa maana sifa ni zake daima, milele na hata milele. Amen. Tutakwenda kusoma neno la Mungu ambalo litatukumbusha namna twaweza kuenenda katika ulimwengu wa sasa kwa kuikeshea imani na kwa kuilinda imani Bwana Yesu aliyotupatia. Mbele ya kusoma neno la Mungu, tutaomba kwa machache ili tuingie katika programu hii ya kusikiliza mahusia ya Mungu na neno lake. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa uchungaji na ulinzi wako ambao umekwenda kutulinda toka asubuhi mpaka saa hizi. Ninakutukuza na kukuheshimu, ninakusifu na kukusujudu, maana wewe ni Mungu uliye juu ya miungu yote. Tena wewe Rabi, uko juu ya wafalme wote, uko juu ya vyote na wote, vyote vinavyotuwinda na wote wanaotuwinda. Wewe Jehova uko juu ya hao wote, tena unawapita na unawazidi wote, na unazidi hivyo vyote vinavyotuwinda kila itwayo leo. Ninakushukuru Bwana Yesu kwa wema wako na fadhili zako. Asante kwa kutuamsha kwa amani. Asante kwa kuwalinda watakatifu wako. Umetulinda sote kwa ujumla watakatifu wako. Jina lako lipewe sifa. Asante Bwana kwa hao wasikilizaji wetu ambao wewe mwenyewe uliwaita kwa jina lako na kuwaunganisha pamoja nasi ili tuyachangie maneno yako. Asante Bwana kwa mwaliko ambao uko na waalika watu wako ulimwenguni kote pazima. Asante kwa kuwaamsha wapendwa hawa. Asante kwa sababu umewapa amani, umewakinga na vile ambavyo vingeweza kuwaharibu na kuangamiza. Yesu pewe sifa. Yesu sifiwe na kutukuzwa. Bwana, ninakushukuru kwa makuu na matendo ya ajabu ambayo umetutendea pamoja na watakatifu wako sote kwa ujumla. Jina lako lipewe sifa. Yesu, ni muda wa kusikiliza neno lako. Baba, naomba uzungumuze nami, uzungumuze ndani yangu, ili watakao nitazama na kunisikia wasinione mimi, bali wakuone wewe Mungu mzima ndani yangu. Asante Roho Mtakatifu, kwa maana wewe ndiwe mwenye kazi ya kuweza Bwana kuwahubiria watu wako na kuweza kuwabadilisha. Asante Roho Mtakatifu, nenda ukazungumuze na mioyo ya kila mahali, ukazungumuze na moyo wa kila mmoja wetu, upate Bwana kumubadilisha. Mpe roho ya toba, mpe roho Bwana ya kukinai dhambi na kukufuata wewe. Mpe roho ya kuweza Bwana kutubu na kukiri na kuacha ili akufuate wewe na kuweza kushikamana na mapenzi yako. Tusaidie sote Bwana, tukeshe kwa ajili ya kulinda zamu yako ndani yetu. Yesu, zungumza pamoja na watu wako, unene ndani ya mioyo yetu Baba, ili sisi tuzimike, wewe ndiwe Bwana uinuke, na wewe ndiwe Bwana utukuzwe. Ushukuriwe Roho Mtakatifu, maana unaleta marejesho kwa kila mmoja wetu, maana unakwenda kutangulia mbele na sikufuate nyuma, na damu ya Yesu itufunike kwa ujumla. Mashambulizi na vita vyote vya shetani tunavikemea kwa jina la Yesu, tunavipinga na kuviharibu. Kila ushawishi wa mwovu, kila uongo na upotovu wowote ule kutoka mwovu, tunakemea na kuharibu na kuvunja na kuangamiza. Roho wako Mtakatifu Jehova awajaze watu wako, atujaze na kutufurika kwa mafuta yako Baba. Yaliyo kinyume na mapenzi yako tunayaharibu na kuyavunja, tunayaharibu na kuyaangamiza kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai. Tawala Baba na kutamalaki na kumiliki maisha yetu katika jina la Yesu. Amen. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu mara tena kwa ulinzi wake, ametulinda. Jina lake lisifiwe, kwa maana hutupigania kila itwayo leo. Tunaingia katika kipindi chetu cha kuweza kuyaangalia maneno ya Bwana ili kwamba tuweze kuwa tayari kujipanga na kuenenda sawasawa katika mapenzi ya Mungu, tukiliangalia neno la Mungu na kuenenda kama neno la Mungu lisemavyo. Maana tusipoenenda sawasawa na jinsi neno la Mungu linatuambia, tutajikuta tunatembelea mapenzi ya watu, na mapenzi ya watu hayo yanajawa na giza na uongo na udanganyifu wa mwovu shetani. Kwa hiyo tuyatekeleze maneno ya Mungu na kuyaheshimu na kuyazingatia na kuyafanyia kazi. Maana neno la Mungu linasema, heri mtu yule ambaye aliyejenga juu ya mwamba, ati mvua na upepo zikija, nyumba yake haitatetemeka wala haitaanguka. Ana heri yule anayejengea kwa neno la Mungu na kulitembelea na kulifanyia kazi. Atafananishwa kama mti uliopandwa karibu na maji. Majani yake hayatakauka hata wakati wa masika wala wakati wa hari. Majani yake yatachipuka. Bwana tusaidie ili tueneze mizizi mahali pote kupitia neno lake hili. Amina, amina. Tunasoma neno la Mungu katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura yake 10 mstari wa 10 na sura 10 mstari wa kwanza hadi 16. Tutaangalia hili neno kwa machache, tutakwenda tunasoma kipengele kwa kipengele na kuweza kuyapita hemo kwa ajili ya kuweza kusaidiana katika hali ya kuongozana kwa mwongozo wa Roho Mtakatifu. Tunasoma mara moja Samueli wa kwanza sura yake 10 mstari wa kwanza hadi 16. Neno la Mungu linasema likituambia, ndipo Samueli akatwaa kichupa cha mafuta akayamimina kichwani pake, akambusu akasema, je, Bwana hakukutia mafuta uwe mkuu juu ya watu wake Israeli? Nawe utamiliki watu wa Bwana na kuwaokoa na mikono ya adui zao. Kisha hii itakuwa ishara kwako ya kuwa Bwana amekutia mafuta uwe mkuu juu ya urithi wake. Bwana Yesu atusaidie. Tunasoma kwanza hiki kipengele, ndipo tutashuka mpaka 16. Hiki kipengele cha kwanza kinatuambia juu ya mtu kuchaguliwa na Mungu, na Mungu anamuweka wakfu kwa kazi yake ili kupitia yeye awe kama vile muongozi wa kuongoza taifa la Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Mungu anaweza kukuchagua ili awe anakupitia ndani kwa kufikishia taifa lake, kwa kufikishia watu wake, kwa sababu Mungu amesema kwa neno lake ya kwamba hatuwezi kumuona Mungu kwa macho ya nyama tukaishi. Sasa Mungu anajitukuza na kujidhihirisha kwa yule mtu ambaye amemteua na kumchagua ili awe anampitia ndani afikishe mesaje yake kwa watu wa Mungu. Bwana Yesu atukuzwe sana. Sasa huyu ambaye amechaguliwa na Mungu inamubidi kutembea sawasawa na neno la Mungu, sawasawa na mapenzi ya Mungu, sio sawasawa na mapenzi ya watu. Ukitembea sawasawa na mapenzi ya watu, utawaheshimu watu na Mungu atakuacha. Ni vizuri tutembee sambamba na neno la Mungu na mapenzi ya Mungu. Hapo ndipo tutakuwa sahihi na tutakuwa tuko sawa mbele za Mungu, na ndipo tutajua kuwaongoza watu wa Mungu. Lakini tukitaka hisia za watu ndizo tufuate, tutamwacha Mungu nyuma na Mungu atatuacha. Mungu atusaidie ili kwamba tusifuatie hisia ya watu, bali tufate mapenzi ya Mungu, ndiyo yanayoweza kutufikisha mwisho mzuri. Lakini mapenzi ya watu ni kupotezana njiani, ni kudanganyana na ni kuchoshana tu bure. Bwana Yesu atusaidie sana.
Huyu ni mfalme ambaye alipewa maagizo na maelekezo kupitia mtumishi wa Mungu Samueli kwamba aende ampakae mafuta ili aliongoze, ili kupitia yeye Mungu atatuma roho wake ndani yake au anampatia maelekezo ya kuongoza taifa la Mungu. Mungu akitaka kuzungumza na taifa lake na watu wake, ana watu ambao amewachagua na kuwaweka wakfu kwa kazi ya kuzungumza na yeye, kwa kazi ya kuwapatia mesaje wawafikishie watu wa Mungu ambao Mungu anataka kuwaokoa. Hivi ndivyo watu Bwana amewapatia talanta yake, kwamba hii talanta itawasaidia watu wangu ambao wanahitaji kuona matendo yake makubwa. Sasa nitakupitia wewe ambaye nimepatia hii mesaje au hii talanta au hii karama wala kipaji, ili kwamba nitakapokutuma kwa watu wangu huo nawafikishia. Bwana Yesu atusaidie sana, na Bwana atutie nguvu ili kwamba tuzidi kutembea sawasawa na jinsi Bwana anataka. Tusitumie hisia zetu, tusitumie hisia za watu. Watu wanasema tutabirie hivi na wewe unaenda kutabiri hivyo, utapata balaa mbele za Mungu. Lakini watu wakikwambia tufanyie hivi, wewe usienende pamoja nao, uenende katika mapenzi ya Mungu. Hapo utakuwa uko muheri na Bwana atakufurahia na Bwana atazidi kukutumia kupitia roho yake kwa kazi ambayo amekukabidhi wewe. Maana wewe si mzuri kuliko wengine wote ambao Bwana hakuwateua ili kwamba aweze kuwapatia huduma ambayo Bwana amekupatia ili kupitia wewe uwahudumie watu wa Mungu. Huyu ni mfalme ambaye alikwenda kutumwa kwa mtumishi wa Mungu. Sauti ya Mungu ikamfikia mtumishi wake Samueli kwamba aende kumwambia Sauli ya kwamba wewe Mungu amekuchagua katika huu umati wa watu wote, amekuchagua wewe Sauli ili kwamba uwe unafikisha mesaje ya Mungu kwa watu wake, ili kwamba uweze kuwa unawaongoza watu wa Mungu kama vile Bwana anavyo kuongoza. Yaani hapa ni kufatana na orientation ya Mungu. Bwana alipompatia hiyo maelekezo, akampatia, akampaka mafuta, kumuweka wakfu ili kwamba atumike kazi yake. Yale mafuta ndiye Roho Mtakatifu wetu wa leo ambaye Bwana ametujalia ili kwamba tuwe tunafanya mahusiano mazuri na yeye. Roho Mtakatifu ndiye anayenyoosha yale mawasiliano sisi na Mungu. Bwana akitaka kutuambia jambo, Roho wa Mungu anasema ndani yetu, anatuambia hivi na hivi ndivyo Bwana anataka. Wewe unafikisha, unakuwa kama vile kinywa cha Mungu, unafikisha kwa watu wa Mungu. Ndiyo maana ni kukesha na kuwa kwa zamu sana, ili kwamba usije ukajivuruga na umekwisha kutiliwa wakfu pale kwa ajili ya kazi ya Mungu. Watu wasikuchanganye kichwa, watu wasikuchanganye katika mambo au maneno yao, lakini uwe kwa zamu ya kumlinda Roho Mtakatifu. Bwana Yesu atusaidie ili kwamba tuweze kutembea sawa sawa na jinsi Roho atakavyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumeona ishara ambayo Mungu ameweka pale kwa ajili ya kuonyesha kwamba Sauli alishawekwa wakfu na Mungu. Ishara aliyoifanya ni ile kumpaka mafuta mtumishi wa Mungu Sauli. Ndiyo ilikuwa ishara ya kuonyesha kwamba amekwisha kuagiziwa kwenda kazini mwa Mungu. Bwana tusaidie sana. Tuendelee kuangalia kwa mstari wa pili. Inasema, utakapoondoka kwangu leo. Hapo sasa ni maagizo ambayo Samueli anaanza kumpatia Sauli mtumishi wa Mungu. Utakapoondoka kwangu leo, utakutana na wanaume wawili karibu na kaburi la Raheli katika mpaka wa Benyamini huko Selsa, nao watakuambia, punda hao uliokwenda kuwatafuta wameonekana, na tazama, baba yako ameacha Kufikiri habari za punda, anafikiri habari zenu, akisha anafikiri habari zenu akisema nifanye nini kwa ajili ya mwanangu? 3. Kisha utakwenda mbele kutoka hapo na kufika kwa mwaloni wa Tabori, na hapo watu watatu watakutana nawe watakutana nawe wanaokwea kumwendea Mungu huko Betheli. Mmoja anachukua mwanambuzi watatu, na mwingine anachukua mikate mitano, na mwingine anachukua kiriba cha divai, nao watakusalimu na kukupa mikate miwili, nawe utaipokea mikononi mwao. Baada ya hayo utafika Gibea na Mungu, utafika Gibea ya Mungu, hapo palipo na ngome ya Wafilisti. Kisha itakuwa utakapofika mjini utakutana na kundi la manabii wakishuka kutoka mahali pa juu, wenye kinanda na tari na kinubi na filimbi mbele yao, nao watakuwa wakitabiri, na Roho ya Bwana itakujilia kwa nguvu, nawe utatabiri pamoja nao, nawe utageuzwa kuwa mtu mwingine. Bwana Yesu atusaidie sana. Tusimamie kwanza kwa hii sita, tutakuja kuiendelesha. Alafu tumesikia neno la Mungu namna limetuambia ya kwamba hii yote ni ishara ambayo mtu wa Mungu alikuwa anampatia Sauli, kumuonyesha kwamba Bwana amesha kukuchagua, Bwana amesha kukupenda, Bwana amesha kukuteua kwamba wewe utakuwa kinywa chake, utakuwa atakupitia usimamie watu wake. Sasa ile hali yake ya kale, eti Roho wa Bwana atamuingia kisha amubadilishe awe mtu mpya. Na wewe unapokutanana na Mungu mbele ya kukutuma kwenye kazi yake, huwa anabadilisha kwanza yale matendo yetu mabaya ya awali, anatufanya kuwa wapya, ndipo anatutumia. Kama ulikuwa na hali za uzinzi, utakutana zile hali zinaisha. Kama ulikuwa mtu mkaidi, ule ukaidi utaisha, kama vile alimbadilisha Sauli ambaye alikuwa Paulo. Hapa tunazungumzia ni Sauli ambaye alikuwa mfalme wa wana wa Israeli, siye Sauli wa Paulo ambaye alikuwa Paulo. Bwana Yesu atusaidie sana. Kama Mungu akiona ndani yako uko kama vile na hali mbaya, anataka kukutumia, ni sherti kwanza roho wake akuponde, upondeke, akubadilishe, ili uwe una usikivu mwema, ili ujue kuliongoza taifa lake. Ndiyo maana wachungaji, watumishi wa leo wanaitwa na Mungu, lakini tangu waliokoka hawakujipeana kwa Mungu vilivyo, hawakujisakrifia kwa Mungu vilivyo, ili Bwana tumike nao, yani Bwana waponde, wapondeke, wakakimbilia haraka haraka na kuvamia ule utumishi. Unakutana sasa unamhesabilia mtu miaka 40 kanisani, lakini zile tabia zake za awali angali nazo. Kama alikuwa ni mtu mzushi, angali na uzushi, lakini kazi anafanya. Hapo shetani atakuingilia. Kama alikuwa ni mwongo, ule uongo angali nao. Kama alikuwa mtetanaji wala msumbufu wa kuonea wengine na kuwadharau wengine, Kama haujabadilisha hiyo maonekano yako ya zamani, ile tabia yako ya awali, utajikuta roho wa shetani amekuingilia, atakufanyisha kazi wewe huku ukiwaza kwamba ni roho wa Mungu. Bwana Yesu atusaidie hakika. Bwana atuokoe. Ati mtumishi wa Mungu Samueli akamwambia, utakutanana, ishara ambazo amempatia, utakutanana na watu kadhaa ambao mmoja wao yuko na mbuzi mikononi mwake, mwingine atakuwa na mikate, mwingine atakuwa na kiriba cha divai, alafu watakupa mikate uichukue mikononi mwako. Hiyo ndivyo Bwana anapokutanana na mtu wake kwa kumpatia kazi, huwa anampatia vigezo fulani au ishara fulani kumuhakikishia na kumkamilishia kwamba nimekuchagua, nimekuita unitumikie. Tukikumbuka namna Musa alipokutanana na Mungu kwenye kijiti kile ambacho kilikuwa kikiwaka moto na hakitateketea, Bwana alimpatia ishara gani? Bwana alimwambia, ninasikia kilio cha wana wangu wa Israeli, ninakutuma kwao, nenda ukawakomboe taifa la Israeli. Musa hapo Bwana alishamwambia kwanza, hapa ambapo umefika ni mlima wangu mtakatifu, vua viatu. Hatua ya kwanza hiyo, ndipo akampatia mesaji. Bwana tusaidie sana. Acha kwanza, kama Mungu anakutumia, fanya jitihada uachane na tabia ambazo unajikuta kwamba tangu uliokoka hazijaisha, hazijatoka ndani yako. Fanya jitihada ujitenganishe na tabia chafu, ili kwamba usiweze kuchafua kazi za Bwana, ili usije ukaingiliwa. Tena tunajua neno la Mungu linasema hakuna aliye mtakatifu chini ya jua, lakini neno la Mungu linasema tena watakaoingia katika nchi ya uzima wa milele ni wenye nguvu. Hizi nguvu sio nguvu za kwenda unapigana, ni nguvu ambazo napigana na zile tabia za asilia zikuondokee. Ni nguvu ambazo napiganisha wewe kulinda ile zamu ya Bwana ndani yako. Ni nguvu ambayo ya kupigana na roho chafu na hivi vita ambavyo tunavyopigana kiroho, kwa maana Biblia inasema vita vyetu sio vya kimwili, bali ni katika roho. Tunapigana na wale wakuu wa anga, tunapigana na zile roho chafu. Sasa usiache mlango kwamba utawaliwe na zile asili ya dhambi ambayo huwa unajua kwamba mimi nakuaga na karaktere ya hivi wala na tabia hii, kwa sababu mtu anajijuaga. Sasa na ukitaka kufunguliwa ili utembee sambamba na mapenzi ya Mungu, ni sherti uachane kwanza na vile, uvitupilie mbali na maisha yako, kwa sababu neno la Mungu linasema wazi na kutuambia kwamba pasipokuwa na huo utakatifu hatutamuona Mungu. Kumbe hapo napita naona ni kutafuta utakatifu kwa jitihada, kwa nguvu, ni kupambana. Kama unashindwa leo, tubu na uache. Kama kuna mahali unaona pana kutatiza, tubu, tubu na uombe Mungu avunje hiyo roho chafu ambayo inakutawala, kwa sababu neno la Mungu linasema ya kwamba sisi tufe ili Kristo aishi ndani yetu. Bwana tusaidie sana. Na mengine ambayo Bwana naona yanakushinda kuondoka ndani, Bwana yeye mwenyewe ana uwezo wa kuyateketeza ndani yetu, na yanaisha, yanakoma, na tunajikuta tuko tunatembea sambamba na mapenzi yake, na katika kazi zake hatutalaumiwa. Sasa hautakuwa perfect parfait, hautakuwa perfect kwa sababu yani hautakuwa kwamba kwa sababu umeshajitakasa kwamba wote watakuamini. Kuna wale watakupiga vita, kuna wale watakupinga, lakini wewe ukiwa vizuri na Mungu, endelea kumtafuta Mungu na kumfanyia kazi aliyokupatia.
Maana sio wote watakuamini, hapana. Ukijengea kwamba wote watakuamini, manake hiyo haiko kazi ya Mungu uko nafanya tena, si unaona? Kwa sababu hakuna utawala ambao unatawala pasipo upinzani. Ndio maana unaona hata kwa government kunakuwa waopoza na kunakuwa wale ambao wako wanaongoza. Sasa na wewe kama unamtumikia Mungu, usifikiri kwa sababu umeshajitakasa na kubadilishwa na Mungu kwamba hakuna waopoza wako watainuka. Hapana. Tunatumika hapa ufalme wa Mungu kiutumikia, ni sharti tutapata waopoza. Utapata opposition, upande wa opposition utakuwa pale, yani wakukukosoa kwa masilahi zao, wakitaka tu kukuchanganya. Watakuwepo wale ambao ni walio kwa upande mwingine wa shetani, wakufanyie kelele kwa kukupotezea muda. Sasa hao ni kuachana nao, focus na kuendelea kwa vile ambavyo Mungu amekuitia ufanye, kwa sababu hauwezi kuwaridhisha watu wote, haitawezekana hiyo. Kuna wale walioitwa na Mungu watakusikia, watakuelewa, na wale ambao ni mashabiki watakuwa na wasiwasi. Tuende turudi, tukubali tusikubali. Na wale ambao wao ni wajumbe wa shetani, ambao wako kwa upande wa shetani, watakupiga vita, wakupinge kwamba hauko radhi, hauko sawa. Hapo sasa ndipo mchezo unaonekana kuchezewa vizuri, kwa sababu hauwezi kucheza bila mwingine wakuja kuataki. Ule wa kuatake ndo sasa iwe kama himizo la kukuhimiza ufanye mapenzi ya Mungu na kujilinda katika hali ya utakaso. Bwana tusaidie sana. Lakini tunazungumza kwa ajili ya ipreve au esinya ambayo Mungu alimupatia. Aliweza kumwambia Musa, uta kamata hii fimbo, hiyo hiyo fimbo ambayo uko nayo, utafika kwa Farao, itakuwa nyoka. Nitafanya ishara katika hiyo fimbo. Fimbo tu, fimbo ndio ishara Mungu alimpatia. Musa naye akamwomba Mungu ishara, amuonyeshe kama ni yeye, apate uhakikisho. Mungu akamwambia, weka mkono wako kifuani. Akaweka mkono ukawa mweupe mweupe sana, ukajawa na ukoma. Musa alipoona hivyo akalalamika. Bwana akamwambia, sasa wewe rudisha mkono wako kifuani tena. Aliporudisha mkono kifuani, mkono akautoa ukawa umetakasika, umekuwa vizuri. Akajua huyu ni Mungu. Sasa tunapaswa kuenenda na ishara ambazo Mungu alitupatia. Mimi nina ishara ambayo Mungu alinipatia kwa kunituma hii kazi nije niifanye, lakini leo sio muda wa kuyaongelea haya, ila tutakwenda kusoma neno la Mungu litupatie mwangaza mzuri wa kujua ni nini itatujulisha kwamba huyu ametokana na Roho wa Mungu, anatumikishwa na Roho wa Mungu, wala na hisia zake wala na nguvu za giza. Tutakuja kuyasoma tutakapoendelea, tutapafika tu tutaona na kujua kwamba ukifanya utafiti huu kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu utawajua walio wa giza na walio wa uongo na walio wa kweli, walio wa kweli na walio wa giza. Bwana Yesu atusaidie sana. Mungu akamupatia ishara fulani kwamba utakutana na watu hawa, watakupa vitu hivi. Sasa usiwaze jinsi Mungu alikupatia ishara kwa kukutanana naye, ndivyo atakavyopatia na mwingine, ndivyo atakavyonipatia, ndivyo atakavyopatia na mwingine. Kila mtu Mungu anakutanana naye kama vile Mungu anavyotaka, anampatia ishara. Bwana tusaidie sana. Musa alipewa ishara kwamba fimbo ndio takwenda kuonyesha na ukoma kutoka kwenye mwili wake na kutoweka. Aliona ishara ya moto, kijiti kinaungua hakiteketei. Sauli naye alipewa ishara ya kusemaje? Ya kwamba utakutana watu njiani. Sasa Mungu atapita na kuweka roho wake ndani yako na wewe utatabiri kama wao, ila watakupa kwa hiyo mikate.
Unasikia? Hiyo ni ishara Mungu alimpatia. Alafu ishara nyingine ambayo Mungu alimpatia sasa, kwa kumuonyesha kwamba hata kama Mungu amekupatia ishara fulani kwa kazi yako, wewe ulishajua kweli huyu ni Mungu mtakatifu, na yeye Mungu atajitetea yeye mwenyewe, atajisemea ndani ya watu wake kwamba huyu ni wangu, nimemtuma. Kuna mahali pengine haupashwi wewe kujisemea na kujitetea, maana haufanyi publicity yako, unafanya publicity ya Yesu Kristo. Unakuja kumtangaza Kristo, hatujitangaze, lakini kwa kusahihisha watu wasiwe na wasiwasi, unaweza kusema kwa machache na mengine ukatulia ukanyamaza. Hiyo ni siri yako katika kazi ambayo Mungu ametupatia. Tuangalie, je, yanaruhusiwa kweli kwamba mtu anaweza kuchunga au kuficha na haisiwe dhambi? Anaweza kuficha mambo fulani na mengine akayaongea na Bwana akamfurahia. Tuangalie neno linasema, tushuke hapa, tulikuwa tushafika kwa mstari wa 6, tunaenda kwa 7. 7 inasema hivi, kwa mstari wa 7 unasema hivi: basi hapo ishara hizi zitakapokutukia, fanya kama uonavyo vema, kwa kuwa Mungu yu pamoja nawe. Amen. Hapo panaeleweka. Ukiwa ulishapokea ile ishara, hata wakupinge wewe, fanya kama uonavyo, kwa kuwa Mungu ameshakuruhusu, kwa sababu Mungu yuko pamoja nawe, hapata kosekana wa kukupinga. Lakini usifuatilie mapingamizi yao. Fanya yale ambayo Bwana amekuambia, amekuamuru. Nawe utatelemka mbele yangu mpaka Gilgali. Nami angalia, nitakutelemkia huko ili kutoa sadaka za kuteketeza na kuchinja sadaka za amani siku 7. Utangoja siku 7 utangoja hata nitakapokujia na kukuonyesha yatakayo kupasa kuyafanya. Anaomba tena ule mwelekezo wa mtumishi wa Bwana. Ikawa alipogeuka kumwacha Samueli, Mungu akambadilisha moyo, nazo ishara zile zote zikatukia siku ile ile. Bwana tusaidie sana. Walipokuwa wameachana na Samueli, kwa sababu Mungu anafanya kazi kupitia wanadamu, anaweza kukupatia ambaye atakulea katika kazi yake, aidha sikupatie naye, lakini yeye mwenyewe anakulea katika ile kazi yake. Maana najua kwamba mwa hii dunia kuna watu ambao wana jealous, wana mioyo ya chuki. Mungu akimuona huyo, basi anaweza kufanya namna nyingine, na kama hana chuki huyo mtu, Mungu anaweza kumtumia. Maana Mungu ndiye anayetujua kuliko jinsi tunavyojuana na jinsi tunavyojijua. Mungu anaweza kukulea yeye mwenyewe, Roho Mtakatifu akawa mzazi wako kiroho, akakulea na ukakutana huko nafanya mapenzi ya Mungu vizuri na unaendelea na kukua kiroho. Bwana tusaidie sana, sababu Mungu haombi sekretere, Mungu haombi treasurer, trésorier, Mungu haombi conseiller, Mungu haombi vice. Anafanya yale anayoyataka. Kuna wale aliwapatia wa kuwalea, kuna wale yeye mwenyewe anawalea yeye mwenyewe. Bwana tusaidie sana na Bwana atutie nguvu. Ishara hizo alizomwambia wakati walipoachana na Samueli, Mungu mwenyewe akaja akafanya nini? Mungu alipomjia yeye mwenyewe, wameshaachana na Samueli, ati Mungu akambadilisha moyo wake bila Samueli. Mungu akafanya kazi hiyo Ya kumbadilisha moyo wa yule ambaye alishachagua. Haijalishi wewe una dhambi kubwa ya namna gani, Mungu anaweza kukutumia akaibadilisha hiyo dhambi, ukawa kiumbe chake kipya, ukawa chombo chake. Bwana hawekewi mipaka. Wanadamu ndio tunawekeana mipaka, lakini Bwana hawekewi mipaka. Ikiwa kama alikutanana yule mwizi msalabani, akaokoka bila kuhubiriwa, bila kubatizwa, bila kupakwa mafuta, bila kupewa injili, wala bila ya kutabiriwa neno lolote, lakini Bwana akampa wokovu, akasema utakapokuwa mahali pako, mahali peponi, ukanikumbuke, unikumbuke, unikumbuke na mimi Bwana Yesu. Ndivyo mwizi alivyosema msalabani, akimkemea mwenzake, wewe hauoni kwamba huyu hakukuwa na dhambi? Sisi tumeuawa kwa ajili ya dhambi zetu, lakini huyu Yesu hana dhambi, hana hatia yoyote. Nani alimubashiri? Nani alimhubiria? Mungu anatenda jinsi anavyotaka. Haijalishi uko na dhambi, wewe uko mtenda dhambi, wanakujua kwa area yenu, kwa quartier yote. Hayo hayamzuii Mungu kutokea na kukutumikisha kazi yake na kukuokoa na kukupatia kazi zake. Na naacha wale ambao wako kanisani wako wana pretend au hawapretend, lakini wako sawa, lakini kura haimwangukii kwamba amtumikie Mungu. Mungu anaweza kuacha akakuchagua wewe ambaye uko kwenye ukahaba, uko kwenye uwizi, uko kwenye mambo mabaya. Mungu anaweza kutokea akakuokoa. Hata wewe mfuta bangi, Bwana anaweza kukuokoa akakutakasa, akatia roho yake mtakatifu ndani yako na akakutumikisha. Bwana tusaidie sana. Tuache kumpatia Mungu limite. Mungu hashindwi na jambo lolote. Eti Mungu sasa walishaachana na mtumishi wa Mungu Samueli, Mungu akamtokea, akamjia, akambadilisha moyo. Tuangalie sasa nini iliyotokea. 10 nasema, basi walipofika Gibea, tazama kikosi cha manabii wakakutana naye, kisha roho ya Mungu ikamjilia kwa nguvu, naye akatabiri kati yao. Bwana tusaidie sana. Huyo ndiye atakuwa rais. Kwa leo ni rais, kwa zamani ilikuwa ni mfalme. Huyo ndiye atakuwa mfalme, anaanza naye kutabiri pamoja na manabii. Bwana tusaidie sana, kwa sababu roho wa Mungu alishamwingia ndani, naye akatabiri pamoja na manabii. Ikawa watu wote waliomjua zamani walipoliona jambo hilo, kwamba tazama, huyo anatabiri pamoja na manabii. Ndipo watu wakasemezana, ni nini hilo lililompata mwana wa Kishi? Je, Sauli pia yumo miongoni mwa manabii? Naye akajibu, mtu mmoja wa mahali hapo akasema, na baba yao ni nani? Kwa hiyo ikawa mithali, je, Sauli pia yumo miongoni mwa manabii? Naye alipokwisha kutabiri, alipafikiria mahali pale pa juu. Bwana tusaidie sana. Wewe ambaye wamezoea kwamba wewe sio mlokole, kukuonyesha kama Mungu hana limite, anaweza kukutakasa na akakufanya chombo chake na akakutumia. Kisha wale sasa waliokuwa wanakujua, tunamuona huyu anaingia ndani ya Wakristo, ni mwizi, ni bandi, huyu ni kahaba, anakuja kutubeba wanaume wetu, anakuja kutubeba wanawake wetu, anakuja kuangusha kanisa. Kumbe ni programu ya Mungu anamleta ili kwamba wewe na mimi ambao tumekaa kanisani miaka mingi tusijipandishe mabega kwamba basi Mungu tumekwisha kumwamini, basi enough, hawezi kuleta wengine. Hapana, huo ni uchoyo wa kiroho. Hawezi kutembelea walio kwenye mabara. Hapana, hiyo ni mawazo ya mwanadamu. Mungu anaweza kumtakasa mtu katika bara au katika ulevi, katika wizi, akamtakasa, akamleta na akamtumikisha. Watu sasa wanaanza kuchongoa maneno kwamba huyu mbona tunamjuaga tu, tunamuelewaga kama yeye ni mchawi, mbona tunamjuaga kama huyu ni mwizi, mbona tunamjuaga kama huyu ni kahaba. Mungu hawekewi mipaka, wapendwa. Lakini hapendi watu wa kupretend. Hapana, usije ukajifanya eti umeshakutanana na Mungu amekubadilisha tabia zako. Mungu ukizificha na kusema uongo, Mungu ataziweka hadharani ili watu usije ukawadanganya. Lakini Mungu hana limiti, hana mpaka. Ana uwezo wa kukuondoa katika hivyo vilevyo ambavyo vinakulewesha, akakuita, akakutakasa na akakupa roho wake na ukaokoka, akakufanya kuwa kiumbe kipya. Bwana tusaidie sana. Watu watalalamika, lakini Mungu akishakuweka wakfu, achana nao. Mungu akisha kukubali, acha watu hata kama hawakukubali wangali wanakuhesabia kwa zile dhambi za awali. Hiyo yanawahusu wao, hayakuhusu tena wewe ambaye umeshakutanana na Mungu na akakutakasa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na Bwana atusaidie. Wakitaka kuuliza huyu haiko mtoto wa fulani, wale wenyewe wanakuaga waabudu shetani. Huyu je, haiko mwenye kutoka kwa ile familia ambayo wako hivi na vile? Bwana haangalii hayo, maana watu wote ni wa Mungu na Mungu anatenda jinsi apendavyo. Anaweza kukuacha wewe kanisani akaleta yule aliyekuwa mshirikina na akamtumia. Bwana hana mshauri. Mungu atusaidie. Kama Mungu amekupatia talanta, ichunge vizuri. Ukiweka kiburi, Bwana atakunyang'anya na anaipatia wengine. Ndio maana tuliona kwenye makorale kuna mwimbaji alikuwa anajiinua kwa sababu yeye anajuaga kuongea nyimbo. Yaani kama hafiki kwenye repetition Sunday watakosa wa kuwagongea nyimbo. Sasa unapita unaona kiburi kinampanda. Kikimpanda anasema, yaani mnamubembeleza, njoo ufanye hivi, njoo ufanye hivi, njoo uende hivi. Akiweka kiburi anasema basi kama siendi watakosa wa kuwaimbishia nyimbo ile kuantone. Lakini unaweza kufanya hivyo na watu wote ni wa Mungu, ukajikutana Mungu anainua mtoto mdogo wala mwingine kwa lile kundi akaanza kugongea kuliko jinsi wewe ulikuwa unagongea nyimbo, jinsi ulikuwa na antone, anakuzidi mara 10. Kisha hapo ndipo utajua kwamba sisi wote ni wa maana mbele za Mungu. Ikiwa kama tumejiweka safi mbele machoni pa Mungu, hakuna kitu cha kujirigia mwa hii dunia wala kwa kazi ya Mungu. Ni neema tu. Neema ikukuangukia itunze na ukiisamini. Bwana Yesu atusaidie sana. Alafu tunaendelea kusoma 14 inasema, basi babaye mdogo akamuuliza. Tunafika pale mahali tulikuwa tunasema kwamba je, mtu akiambiwa na Mungu, je, ni vizuri kusema yote au mamoja unaweza kuyakalia kimya na mengine ukayasema? Na sio dhambi na sio makosa. Tuangalie sasa 14 nasema, basi babaye mdogo akamuuliza Sauli na mtumishi wake, je, mlikwenda wapi? Naye akajibu, tulikwenda ili kuwatafuta hao punda, na tulipoona ya kwamba hawakuonekana, tulimwendea Samweli. 15 Babaye mdogo Sauli akasema, tafadhali niambie, huyo Samweli aliwaambiaje? Bwana Yesu atusaidie sana. Baba yake mdogo ya Samweli, ndipo sasa babake mdogo na Sauli akamuuliza kwenye walipitia. Alipomwambia kwamba walipita kwa Samweli, akawauliza, please, tafadhali niambie nini ambayo Samweli aliwaambia. 16 inasema, lakini Sauli akamjibu babaye mdogo Alituambia waziwazi ya kuwa hao punda wamekwisha onekana, lakini habari ya ufalme ambayo Samueli alimwambia hakuitaja habari hiyo. Bwana tusaidie sana. Hapo ndipo sasa unaona kwamba mambo yote usiyaongee hata kama ni ndugu yako, ukijua kama watu wenye wivu wanajaa makanisani, wanajaa kwenye mavyeo, wanajaa kwenye familia, wanajaa mahali pote. Usiwe muwazi sana katika wale unaowaaminia na kujiweka wazi. Hao hao wanaweza kuwa chanzo cha kukuangusha. Bwana tusaidie sana, ili kwamba tujue kuenenda katika hali ya kutokuwa wawazi sana. Bwana tusaidie hakika. Maana kuna wakati unaweza kuona wapendwa wenzako, unawaza hapa nifunguke vilivyo, kumbe hao hao nao wafungukia kwamba ni wenzako wapendwa. Ndo sasa wamejawa na visu mioyoni mwao vya kuchinja vipato vya wengine, ya kuchinja visu vya kuchinja vipaji vya wengine, visu vya kuchinja watoto wa kiroho wa wengine, visu vya kuchinja ndoto za wengine. Bwana tusaidie sana, ili tusijikute katika kundi hizo. Bwana tusaidie tusiwe katika vikundi vya watu hao wenye shari, wenye chuki. Ati akamwambia baba yake mdogo kwamba hapana, Samueli alituambia tu kwamba punda zenye tuko tunatafuta zilishapatikana. Lakini hali ambayo neno ambalo Samueli alimwambia la maana kwamba utakuwa mfalme, Bwana amekuteua uwe mfalme, akanyamaza. Hakuliambia baba yake mdogo, akawa kimya. Sorry, akawa kimya, hakulisema. Mengine usiwe wazi sana, acha watakuja kuona yamejitokeza. Labda angemwambia kwamba Samueli, niwe onete, niwe mkweli sana mbele ya baba mdogo. Labda angemwambia alituambia kwamba nilipita napata na bahati kwamba nikatabiriwa kwamba nitakuwa mfalme. Labda ule babaye mdogo angesikia jaluzi, akasikia fitina, akamtendea maovu na asifikie yale malengo. Ndio maana Mungu atupatie wana wa Mungu kuwa wasiri. Bila kuwa wasiri, unaweza kutangaza jambo lako ambalo Bwana amekupatia, ukakutana adui ambaye ana maagenti wake, ana wale mawakala wake, wale mawakala wake ambao uliwasikilizisha habari ambayo Bwana amekupatia, wanakumaliza. Ndio maana tusiwe wawazi sana jamani, na tusiwe wanafiki, na tusiwe wafichi sana. Bwana tusaidie sana. Hiyo yote inatokana na Mungu anapotujalia vyombo vyake, Mungu anapotupatia kwamba tumtumikie, tuwe tunamuomba tupatie mambo haya matatu zaidi katika kutembea kwa kazi zake.